Ukiwa wewe ni shujaa, wewe ni mfuasi wa baba, lazima uwe mtu mwamini. Ya pili, uwe ni mtu ambaye una ujasiri. Kwa hivyo vijana, nawaomba mambo mawili, muwe watu waaminifu na watu ambao wana ujasiri. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana kwa kuweka nidhamu. Sasa DJ, DJ, DJ. Unajua huyu Spider tumekula na yeye tear gas sana. Siku hizi hata nikienda church wakianza tu kuimba uninyunyuzie maji, naanza kusikia harufu ya tear gas kwa mapua. We unaleta uchungu, unaleta uchungu. Nataka DJ, naomba unitafutie wimbo ambaye italeta furaha, nimuite dada yangu. Dada yangu Mheshimiwa Winnie Odinga aje atusalimie. Wapi makofi?
Mic check, mic, mic.
Asante Spider, asante Spider, aongezewe mshahara. Asante sana.
Wow, wow, wow. Asanteni sana. Asanteni sana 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 sana. Long live ODM, long live. Long live ODM, long live. Wow, wow, wow. Kwanza
DJ, DJ apunguziwe mshahara.
nimesikia mkinitafuta. Umenipata leo.
Gain. Gain, gain. Ongeza gain kwa hiyo microphone.
It went off. Sawa sawa, I'm good. Ya kwanza ningependa kusema asante. Unajua mimi si kiongozi ambaye anaongea sana. Kuna wakati wa kuongea, kuna wakati wa kufanya kazi, and I know the difference. Ndio maana wananiita kazi. Kwanza ningependa kuwashukuru nyote kwa kusimama na mimi ama sisi wakati tulimpoteza baba. Najua sote tunasikia uchungu. Tumeibiwa, tumechanganyikiwa na tuko na huzuni. Lakini leo nilitaka kuchukua fursa hii kuwashukuru vijana wa ODM. Nimepokea ujumbe wenyu wote wa rambirambi na kutoka moyoni mwangu, asanteni sana. Ya pili, ningependa kuwashukuru wamama wa ODM. Iko sawa? Si unanisikia? I'm okay. Waliniambia lazima niondoke nyumbani nikuje niongee na vijana wenzangu, so wamama wa ODM asanteni sana. Watatu, ningependa kuwashukuru madem wa ODM. Nimeona video zenyu wengi TikTok na Instagram, lakini mambo yenyu ni tofauti kiasi, so hiyo tutakubaliana kwenye inbox. Mwishowe, kumpoteza baba sio rahisi. Kama vijana wa ODM hatukupoteza baba yetu tu, bali pia tulipoteza mshauri wetu, mzee wetu. Ndio maana leo ninaomba vijana wa ODM mniunge nami kote nchini kutembelea wazee wa Kenya. Saizi tunahitaji ushauri.
Anapenda kuniingilia sana. Tunahitaji kupanga, tunahitaji kujipanga, and we need to make this party strong all over the country until the heavens ndo Baba tusikize. Nimesikia mazungumzo za magawanyiko ya chama. Sahau yayo yote. Baba alikuwa anasema hiyo ni nini ya chura? Kilio cha chura ama nini? Kelele cha chura. You know, when you have a great tragedy, people get confused and they act in strange ways. Lakini if anyone is thinking like that, wajue kwamba ODM inajenga na hatuna mchezo. ODM si chama kilichozaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, as the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction. It means something. Haki ya Mungu, it means something that after Baba's death, these young people are still sitting in this place because they have conviction. Miaka 20 iliyopita, ODM ilizaliwa kutokana na ndoto. Ndoto ya Kenya ambapo kila kijana ana nafasi ya kustawi, ambapo haki inatawala, na ambapo mustakabali wetu unaundwa na viongozi wanasikiliza. Leo ndoto hiyo inaendelea kuwaka sana mioyoni mwetu. So kwa vijana wenye nguvu hapa leo, hebu tusonge mbele pamoja. Tusonge mbele kwa ujasiri. Ujasiri. I got it, eh? Tusonge mbele kwa pamoja. There's this saying they used to say, when nikisema long live ODM, long live, mseme ODM. Sawa sawa. Long live ODM, long live. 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 Thank you for that. For those that are trying to confuse us, they're trying to separate the party. Sifuna, I said you were calling Baba quotes. I have one quote for them. DJ, jana leta mchanganyiko bana.
Asante sana, asante sana. Wapi makofi ya Mheshimiwa Winnie? Haya, vijana oye!
Ndoto yao ambayo walisema.
Mombasa oye! Amesema hajasema? Amesema hajasema? Wanasema yule mwenye masikio, mwenye masikio. Nataka mrudie nyuma yangu. ODM is not for sale. ODM is not for, ODM is not for. Thank you very much, Mheshimiwa Winnie. Your message has arrived at the right time. It is loud and clear. Now, I want you to listen to members of parliament who are here. Members of parliament, hii mkutano ni ya vijana. So ukikuja hapa dakika moja usiwachoshe. Na nataka kama tungekuwa na technology ya kupima muda pale. Mtu akipitisha dakika moja tunaanza kulipisha. Si ndio?
Ukipitisha dakika moja tunaanza kulipisha per minute billing, inaitwa per minute billing. Si tumeelewana? So we will start with the members of the National Assembly. Who is here from the National Assembly? Oh, wait, I have seen the chairperson of the dual, which is a caucus of members of parliament from Luo Nyanza, and my good brother. Come up tafadhali. Mheshimiwa Waseme Daktari James Nyikal, utatusalimia hawa vijana kwa dakika moja, alafu tuende kwa maseneta.
Vijana oye! Vijana oye! Baba is gone and we are sad, but the spirit lives, and the spirit lives in ODM. In other parties, they say youth are the leaders of tomorrow. In ODM, the youth are the leaders of today to take the country to the future. And we must do one thing that Baba wanted. It is upon us, the youth, to stop corruption in this country. If you do that, everything Baba wanted will happen. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Nyikal. Kuna dada yetu hapa.